Asante sana. Sasa iko kuna wale wanaomba kura, lakini kwanza Prime Cabinet atuzungumzie, alafu hao wabunge ambaye watarajiwa watazungumza, na tutaomba Prime Cabinet Secretary akae asikize hawa viongozi. Na mimi nataka tuwe waangalifu wakati kila mmoja anaongea ako na watu wake, tusipige kelele. Auze sera yake, kama ni Ryan auze yake, kama ni Shamaka auze yake, kama ni Kangwana auze, kama ni David Ndakwa auze. Nyinyi ndio mtachakua, si nyinyi ndio mtachakua?
Kuna MCA wengi walikuwa na pesa.
Huyu ni Patitwa MCA kutoka Mumias, ameleta 20,000. Wapi makofi ya huyu mbwana? Huyu ni MCA kutoka hapa Navakholo, Benjamin Were, 10,000, makofi kwake.
MCA kutoka Lugari 5,000.
MCA kutoka Lugari amekuja kuunga kina mama 5,000, makofi kwake.
Mercy Luseno 5,000.
Mercy Luseno 5,000.
Doris Matere Likuyani.
Matere 5,000. Huyu ni 10,000. Akosi kutoka Navakholo 10,000, makofi kwake.
Bella Miheso Vihiga.
Bella Miheso kutoka Vihiga 10,000, makofi kwao. Wamama hoye! Mimi nataka tuseme, na wakati tunaenda kukaribisha Prime Cabinet nitaita SEC wetu ama DCC wetu akuja mkaribisha. Mimi nauliza watu ya Malava wanataka maendeleo. Tumesema stima iwekwe kwa nyumba ya nyasi na sio ya nyasi. Tumesema mashule zote za Malava iwekwe stima. Hiyo ni sawa ama si sawa? Cabinet Secretary atatuambia contractor amepatikana kutoka Malava Town mpaka Samisi. Na sisi tunamuuliza yeye kwa sababu yeye ndio serikali. Akuja commission, tuweke nyimbo, tuaibisha hao watu wanasema Malava barabara haitajengwa. Wale watu ambao wametosheka na barabara wasikashifu ama wasitumie lugha chafu kutalili barabara ya watu ya Malava. Watu ya Malava lazima watembelee barabara nyeusi kama watu wengine. Yule mkabila alikuwa anapinga ameondolewa. Hakuna sababu watu ya Malava wakose kupata barabara. Na hii maji itumike, isiende tu kwa watu ambaye wako na uwezo, iende kwa wamama ambaye hasa wamama wachane wasibebe maji kwa mgongo, wabebe maji kwa tap katika hapo boma zao. Wamama hoye! Tuendelee tusiendelee? Na wale wanatuambia tusikuje hapa Malava ni wakabila ndogo ndogo. Malava tutakuja siku zote kwa sababu tunataka kusimama na watu ya Malava. Wacha niwaulize swali ya watu ya Malava. Mnataka tukuje Malava ama tukae kwetu? Tukuje Malava na tufanye kazi. Hii watu ya fitina ndogo ndogo mtawaambia namna gani? Ati wewe unafanya safari tu kukuja kufanya fitina ya one term sijui nini. Sasa one term itasaidia nini watu ya Malava hapa? Wewe unakuja unapikisha watu story. Mimi naambiwa siku nyingine mtu ameambia wamama wasimame barabarani kutokea asubuhi mpaka jioni. Simuliona? Hata kupatia mai 50,000 abula. Na anatembea na bibi yake Amerika, anapigia sisi picha, ashindwe asishindwe. Hapa Malava utaambiwa riswa, na watu ya Malava wako na akili sawa. Nyinyi mko UDA, mtasimama na hawa waheshimiwa wenu, mtachagua moja, twende naye mbele, maendeleo ikuje. Na wacha niwaambie, hatupatishi. Baada ya William Ruto iko kiongozi wa taifa ameketi na sisi hapa, na sisi tutampigia kura awe rais wa wetu wa Kenya hapa. Nyinyi wa Malava mungependa muwe na rais baada ya William Ruto ama hapana? Mnapenda hivyo? Na atakuja wazungumzie. Sikiraoni ikuje ikaribishe yeye. Na Mheshimiwa Prime Cabinet, utanisamea, tabia mzuri chiefs wa sehemu hii wataje majina yao. Hawa waongei. Chiefs kujeni tafadhali. Ni watu wangwana, ni viongozi hapa, kujeni. Chiefs.
Kiongozwa na chief hapa.